Karibu leo tuweze kutazama matokeo ya rufaa, wale wote walioomba rufaa. Na hii ni njia sahihi ya kuweza kutazama kama umekubaliwa au umekataliwa. Kitu cha kufuata ni wewe kufuatana na mimi. Kitu cha kwanza ni kuingia Google na kusearch HESLB, alafu kisha watakuleta kwenye sehemu hii hapa. Alafu bonyeza hapo kwamba login as registered user. Ukibonyeza hapo watakuletea sehemu ya kwanza ambapo ni username na password kama kawaida, bila shaka unaelewa. Utaandika hapo alafu ili kusudi uweze kulogin kwenye account yako kuweza kutazama kama umekubaliwa. Utakapoingia namna hiyo hapo, itakubidi uende sehemu zifuatazo. Utaenda kwenye sehemu ambayo utaenda kwenye sehemu ambapo kuna sehemu inafahamika kama SIPA. Alafu ukiingia kwenye SIPA hapa ndio unaweza kutazama. Kumbuka ukienda kwenye apili pale unatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unakuta kwamba your application have been submitted. Hasa namna gani ambavyo unaweza ukatazama kwamba hizi umepata au hujapata? Ni virahisi tu. Kitu cha kwanza cha muhimu ni kwamba unatakiwa kufahamu kuwa unahitaji kuwa na baadhi ya vitu, alafu kisha utabonyeza hapa location au utabonyeza hapa kwenye disbursement kwa sababu tunataka kutazama kama tumepata au hatujapata. Ukibonyeza hapo alafu ukaweka mwaka, umeona utasearch. Alafu ukisearch ukaona kwamba kuna wamekuwekea hapa kwamba date, wamekuwekea pesa hiyo hapo wamekuwekea na nini hapo, ujue mambo yapo vizuri. Umeona? Sasa ukikuta hivyo basi ujue mambo yapo vizuri, mambo yapo vizuri kabisa. Umeona? Kitu cha muhimu ni kwamba kama unataka kutazama kama allocation yako ipoje, unakuja unatazama hapa, unabonyeza hapa. Ukikuta tena hivi kwamba tuition fees available na nini, kila kitu kipo, allocation available, basi jua kabisa kila kitu kipo fresh kabisa. Hebu tuweze kutazama maboresho waliyofanya ya app mpya walioitengeneza, ambao pia inabidi uweze kulogin kule sasa kuweza kutazama. Sasa kule ndio kuna information mpya, kwa sababu wamefanya maboresho makubwa kwenye app. Kwa hivyo hebu itazame hii app. Hapo awali app ya HESLB ilikuwa haijabadilishwa, ambapo kwa sasa wameweza kuibadilisha na sasa itaitwa wallet, Hapo wameweza kufanyia maboresho. Ukitaka iwe hivi inabidi uweze kuiupdate, ambapo update mpya itakayokuja basi itakuwa ipo hivyo, ambapo kwa ukiifungua kwa mara ya kwanza itakuwa na namna hiyo hapo, alafu kisha itakubidi uweze kuandika password yako. Kama kawaida uta login. Ukisha login mara ya kwanza, data zako zitabakia hapo. Kitakachobakia wewe ni kuingia, utakuwa unatumia password tu, unaandika password, una login mapema. Sasa hivi inaitwa wallet, ambapo hii app ya HESLB inaitwa wallet. Ambapo wameweza kuifanya maboresho, kuna baadhi ya vitu wameviweka na wameweza kuongeza baadhi ya vitu, na sasa vitu ambavyo ulikuwa huvipati huku utavipata huku, kama vile account ya SIPA itakuwa huku. Ukitaka kuangalia disbursement utaangalizia huku. Basi mimi nitaandika password yangu ili niweze kuingia kwenye account yangu ya bodi ya mikopo. Nitaandika kama kawaida, hapana ficha kwa sababu ya kuficha, tunaelewa. Hutakiwi kuonyesha baadhi ya data hii kupitia mtandao wa YouTube, hutakiwi kuonyesha baadhi ya info ambazo ni secured. Basi nita login. Nikisha login kwenye account yako, hivi ndivyo itakavyoonekana sasa, ambapo kama nilivyokujuza ina mabadiliko. Kama unavyoona hapo allocation ina 300,000, alafu kisha ukijaribu kucheki hapa kwenye disbursement kuna 617,000 ambao ndio bado sijaipata, nasubiria message iweze kufika. Huu ni mfano sana, kutolea mfano kwa wewe ambaye unahitaji uweze kutumia app hii ambayo imefanywa maboresho. Kwa hivyo kama unataka kutazama hii app ilivyofanywa maboresho, basi nakubidi uweze kutumia data hizi hapa uweze kuingia. Basi hii video, lengo la video hii ni kuweza kukupatia information juu ya mabadiliko mapya ya app hii, jinsi gani inavyokuwa na mchakato wake ukoje, jinsi gani wamevyofanyia mabadiliko namna hiyo hapo. Nikikufanyia explanation ya baadhi ya vitu uweze kuvifahamu kupitia hii app mpya. Utaona pale returns hapo ni zero, returns hiyo hapo, achana napo. Pakubadili napo ni allocation pamoja na disbursement. Hii allocation itategemea na wewe umepewa shilingi ngapi katika ulivyopewa mkopo. Ila hii account ya huyu niliingia, yeye ana 300,000 allocation, lakini Kwenye disbursement ni 617,000. Sasa hapa kuna vitu ambavyo vipo hapa chini service. Kuna DDC, kuna DDCYKY, alafu kuna SIPA, alafu kuna lipa, kuna statement. Statement hapa ni sehemu ambapo unaweza ukatazama namna gani ilivyo. Hapo pia kuna kitu kinaitwa latest transaction. Hiyo ni miamala ambayo ipo karibuni ambayo aidha umeifanya au inakuwaje, huwa inaonekana hapa. Hii account bado haijafanya muamala wowote ule. Vitu ambavyo vimefanyia maboresho kama nilivyokujuza. Ile hapo ya zamani ilikuwa kwa ajili ya kusaini boom tu. Ukienda ambapo ukiingia hutakuta option nyingi. Utakuta tu kuna vitu vichache. Sasa hivi wamezibadilisha hii na wanaita the wallet, wallet ambayo utakuwa unaitumia wewe. Sasa hapa kuna vitu ambavyo kama nilivyokuambia na kujuza. Cha kwanza ni twende kwenye SIPA hapa. Ukienda kwenye SIPA hapa utakuta kuna baadhi ya information ambazo utazikuta, lakini kuna kitu kinaitwa DDC. DDC ni DDC sasa ndio sehemu ambapo sehemu yenyewe sasa ambayo ya kusainia boom sasa. Kama muamala wako uko pending umetumwa, utauona hapa namba 1 kwamba muamala uko pending, ambapo uta double tap ku confirm sasa hiyo pending sasa. Halafu baadaye kitu kingine ni kwamba signed, unatakiwa usign hapa. Kwenye kusign hapa inabidi uweze kusogea karibu na jengo la bodi ya mikopo la chuo ambacho ulipo. Kama upo chuo, let's say kama upo chuo labda tuseme Sauti ya main campus, basi itabidi uweze kuelekea sehemu ambapo karibia na jengo ambalo lipo. Itabidi usogee pale kwenye jengo ambalo aidha wakati ulipokuwa unapiga picha, wakati wa kufanya zile usajili ule wa DDC, unatakiwa usogee hapo. Pia kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya usogee pale. Kuna system za kusaini zipo mbili na hisi. Kuna kusaini boom kule kwenye kupitia website, lakini pia kuna kusaini boom kupitia hii app. Kusaini boom kule kwenye kupitia kwenye website, kuna issue ni kwamba changamoto ya kule itakubidi kwanza pia ofisa mikopo wa chuo aweze kuthibitisha, aweze kusaini pia, ndipo uweze kupata. Ila ukija huku basi itakuwa ni faster kabisa endapo utakuwa karibia na jengo la nani. Ndio maana ukijaribu kutazama hapa this transaction wameweza kuweka alama ya location. Kuna kaalama ka location ambako kanamaanisha hivyo kwamba inabidi uweze kuwa karibu na sehemu ambayo ya chuo, uwe karibu na chuo mita kama 100 hivi, karibia na chuo mita 100. Sana sana kuna vyuo vina maeneo makubwa. Kwa hivyo ndio maana nikakushauri kwamba sio mita 100, kwa sababu kuna kwa mujibu wanasema uwe karibu na mita 100 chuoni. Ila sasa kuna vyuo ambavyo unakuta ina maeneo makubwa sana, vyuo kama UDOM, UDSM. Sasa ukiwa sawa upo chuo ila upo mbali na ofisi, location ambayo yuko iliwekwa maalum kwamba hii location imesetiwa kwamba wanafunzi wakiwa hapa basi ni virahisi kusaini. Kwa hivyo ukiwa maeneo inabidi usogee kabisa kwenye jengo lile la ulilofanyia usaili wa bodi ya mikopo kusajiliwa na nini. Ukiwa karibu na ofisi za bodi ya mikopo hapo utafanikiwa. Hiyo ni DDS ambapo huko utakuja kusaini bomu lako. Umeona? Sasa kuna kitu kingine hapa kinaitwa SIPA, kama vile tushakizungumzia sana. SIPA ni maboresho ambayo wameyafanya ambao wameweza kuleta hivyo. Kuna kitu kinaitwa setting. Kwenye setting utapata kuona kwamba setting pia kuna jina lako, kuna picha ambayo unaweza ukaiweka, kuna taarifa kama unataka kupiga picha, unataka kuwasiliana, kuna shida, unataka kusoma baadhi ya vigezo na masharti, unaweza ukavipitia huko kupitia kwenye akaunti. Haya, kuna kitu kingine ukitazama hapa chini hapa kuna kisehemu kinaonyesha kama fingerprint. Hiki kisehemu cha fingerprint hiki ndio sehemu hapo unatakiwa kusign, ambapo ukikibonyeza itakupeleka sasa moja kwa moja kwenye zile data zako, kwamba inakupeleka sehemu ambapo unatakiwa kusign, kwamba signed hiyo hapo, failed hiyo hapo. Kwa hivyo ndipo hivyo mchakato mzima. Basi kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha toa comment yako juu ya kitu gani ambacho ni changamoto unachokipitia kupitia app ya mkopo. Aidha unataka kutazama labda tuseme matokeo ya rufaa, basi fuatana na mimi hapa, bonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha comment yako hapa, mimi nitakusaidia juu ya kile chochote ambacho unahitaji kuweza kukifahamu. Ni wewe tu, kikubwa bonyeza neno subscribe, alafu kisha mambo yaweze kuwa sawa na sawia kabisa. Kwa leo niseme sina ziada. Kikubwa tukutane muda na saa mwingine, na asante kwa kuweza kuwa na mimi. Shukrani za dhati kutoka kwako.